ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. صدق الله العظيم. Aya nilioanzia nayo inatupeleka moja kwa moja kwenye 99 names of Allah Jalla Jalaluhu, tukiwa twaendelea kuyazungumzia majina matukufu ya Allah, yeye ambaye kwamba anayesema walillahi alasmaul husna, ni yeye peke yake, majina yake huwezi kuyafananisha na majina ya vitu vingine vyovyote. Majina ya Allah 99 names yana kazi yake. Kazi yake fad'uhu biha, yatumieni haya majina kuomba kutokana na zile shida zenu zitakazowakumba duniani. Kila jina linatatua tatizo lake, na kila mtu ana kila aina ya matatizo yake. Matatizo yako hayalingani na mimi, na matatizo ya mwingine na yako hayako sawa. Kila mtu ana matatizo yake. Mmoja atakwambia mke wangu alhamdulillah yuaniridhisha kwa kila kitu, lakini atakwambia kazini kuna matatizo. Kuna wengine atakwambia sina shida kazini mimi, shida yangu ni mke. Mwanamke naye atakwambia mume wangu hanisumbui mimi, lakini watoto. Kila shida ya binadamu inatatuliwa ndani ya haya majina 99 names. Baadhi wanazuoni wanasema kila jina lina shida, yani itatoa shida yake. Wewe ikiwa ni shida yako ni ya maradhi ya moyo, hata tak, basi kuna jina lake special unalitumia. Wewe shida yako mpesa, kuna jina special katika hizi 99 names. Lakini yataka uyachambue, uyajue jina hili, kisha uyafanyie kazi. Ulijua jina hili lafanya kazi hii. Haya yashafanywa toka nyuma na wazazuoni waliokuja, lakini sisi twazungumzia general, yale majina tuyajue, kwa sababu binadamu hivi sasa twenda mbio kwa matatizo ya kidunia, namna shida zitakazokupata basi ma gharraka birabbikal karim. Hii aya ndio tunaoitaka katika kumzungumzia Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq, ndiye aliyetuumba, ndiye anayeumba. Mwenyezi Mungu ndio anayeumba. Wewe umeumbwa na waendelea kuumbwa. Si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakuumba utabaki vile vile, la, unakwenda stage to stage. Yani Mwenyezi Mungu anaendelea kukuumba.
Mpaka umeingia kaburini bado waumbwa tu wewe. Kisha kuna kufufuliwa, kule kufufuliwa ni kuumbwa. Hii ni kazi yake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Sisi hutengeza tukajifanya ni waumbaji. Sisi hatuumbi, sisi tutengeza. Tatengeza mobile, atengeze robot, huyu atengeza, huyu atengeza, huyu atengeza. Katika kule kutengeza kwetu sisi hujifanya sisi ndio waungu. Na nakwambia haya majina 99, jina hili moja la tosheleza. Ukilielewa kiumakinifu, basi hata yale mengine yatakuwa kwa, yani yale mengine yatakuwa rahisi zaidi kuelewa. Al-Khaliq, ukisikia kina Imam Abu Hanifa, ukiwasikia kina Imam Shafi, ukiwasikia maimamu waliokuja nyuma waliopita, ukisikia maswahaba hawa waliopita, walimjua Mola wao nani. Zile visa ukivisoma, storia zao ukizisoma, utamjua wazi huyu mtu amemjua Mola wake nani. Na ukituangalia sisi yale tunayoyafanya, utajua kweli hatumjui Mola wetu nani. Ndio maana nasema siku zote sisi tuliozaliwa Uislamuni ndio twatakiwa tumsome Mungu wetu zaidi, kwa sababu tuna ile advantage kwa kuzaliwa wewe Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, babu Muislamu, waona huna haja tena kumjua Allah. Tosha, mimi nitaswali attahiyatu naijua. Wajua wamuzungumza na nani wewe? Attahiyatu, almubarakatu, as-salawatu, azzakiyatu, almubaraka. Yani ukaisoma lau wajua wazungumza na nani, maisha yako yatabadilika. Lakini sisi hatu tahiyatu almubarakatu salatu tayyibatu assalamu alaykum wa assalamu alaykum wa barakatuh. Ndio yani kwa hatujamjua Mola nani, lakini ukamjua wewe Mola wako nani. Oh, narudia tena ule umuhimu wa kuzungumzia 99 names, na wewe kuyasikiza umuhimu wake, na wewe kuyajua, na wewe kuyatumia. Tena the easiest way, si lazima basi pengine basi ikiwa Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq, mtafute dua gani ya sunna ya mtume aliyotumia Al-Khaliq. Njia rahisi tu. Wewe una matatizo yako na wataka kulitumia jina la Al-Khaliq, basi tafuta vidole, tumia. Utatumia ni tasbihi kama hii, Al-Khaliq, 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 Al-Khaliq 100, soma 1000, kwa kadri ya uzito wa shida zako. Na usiulize basi ustadhi nisome ngapi? Wewe una shida ngapi? Muda mgani? Wewe utaleta istighfari 7 8, basi unaona ushawa, basi nataka Mungu anitatulie matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana madhambi yaliyopita wala atakayokuja. Kwa siku yualeta istighfar 100, huyo hana madhambi. Ni maana wewe ukileta istighfari 100 wewe wakosa adabu. Hiyo level ya yule asokuwa na madhambi. Sisi tuliojaa madhambi ni 100 plus. Basi wajua Mtume alisema istighfar 100 na mimi nitaleta istighfar 100. Mtume angalia na ile level yake hiyo, amuomba Mungu msamaha, hana dhambi huyo. Mimi na wewe ni laki laki kwa siku. Manake kuna yale uliokosa hujui kama usamehewa. Haya, tutasema Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Wale binadamu uliowakosea, una hakika watakusamehe? Uliwakosea wangapi ukiwa skuli primary? Uliwakosea wangapi ukiwa skuli secondary? Ulikosea wangapi walipokuwa college? Uliwakosea wangapi kazini? Uliwakosea wangapi barabarani? Una hakika wakusamehe wale? Ndio takiwa ulete istighfar laki laki. Sasa kipimo cha kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe matatizo wewe hutakiwa na kipimo kiasi cha kwamba ati basi ninachoka mimi, twende kazi. Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq. Sehemu yetu ya tatu hii. Sehemu yetu ya kwanza tulizungumza Mwenyezi Mungu namna gani ametuumba sisi binadamu.
Tumetoka wapi, tukaja wapi, tukenda wapi. Sehemu yetu ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio izungumzia ya Al-Khaliq. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuumbe? Wewe uko hapa kwa nini? Tukatoa sababu mbili za wazi na dalili kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba tumuombe, ametuumba tumwabudu yeye, tumshukuru yeye. Mungu ataka kushukuriwa, na katika kushukuriwa Mwenyezi Mungu ni ile ibada. Ibada ukiifanya tayari wamshukuru Mwenyezi Mungu. Ile time yako tu ukiitumia kwa Allah tayari ni ibada. Yaani wewe hivi sasa ni saa 6 na dakika 45 kwa saa zetu za East Africa, eh? Saa 6 na dakika 45, yani saba kasrobo. Kuna wengine wameingia 6 kamili hapa msikitini, wengine sita na robo. Ile time yako ukaja hapa ndani wewe msikitini, wangoja khutba, wangoja kuswali, tayari wamshukuru, ushamshukuru Mola wako. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kushukuriwa. Kwanza ile time yako, hakuna wakati mzito, yani hakuna kitu kigumu duniani sasa kama time. Mtu ana kazi au na hata ile kuswali dakika 2 au dakika 3 swala ya raka 4 faradhi, au na pia time hakuna. Na akiswali basi hivyo utakavyoswaliwa wewe ndio nakwambia ile bamba bamba, time hakuna. Sasa pale unapoitenga time yako ile alikuwa wewe mchana ufanye kazi, usiku ulale, ukampa Mwenyezi Mungu, tayari umemshukuru. Kabla hatuja tafsiri hizi aya na tuzungumzie leo lengo letu kubwa ni gani katika Al-Khaliq na message ni gani ile tuloiacha last week, tunukuu na nasaha zitakazozipatikana hapa. Lakini sikiza watu waliokuwa wakimjua Mola wao nani na utamu wa kumjua Mola nani. Siku moja Imam Abu Hanifa rahimahullah alikuwa yuatembea kwenye vijiji vitongoji vya ndani ndani ya Iraq. Imam Abu Hanifa akaingia mmoja katika msikiti akaswali salatul Isha. Kukaswaliwa salatul Isha, yeye yuko nyuma. Yule anayesimamia msikiti ndiyo aliyeadhini na ndiye aliyekimu. Imam Abu Hanifa akaswali nyuma nyuma, lakini yule aliyekuwa akiswalisha yomjua huyu ndiye Imam Abu Hanifa. Baadhi ya waliokuwa pale ndani ya msikiti wakawa hamjui. Basi yule imamu sura aloisoma katika swala ya Isha akasoma suratul Fatiha, kisha akasoma suratu Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal. Tunataka hapa katika binadamu yule atakayefanya vitendo vyema, mithqala dharra, mfano wa chembe wa atom. Wajua tembe, ukisema tembe gani? Ah, tembe ya wali, ah, nkubwa hiyo. Tembe ya nini? Ah, tembe ya pojo ni kubwa. Ah, tembe ya mtama ni kubwa hiyo. Tembe ya mchanga ni kubwa. Wazungu wasema, wataalamu wanasayansi wasema, tembe kabisa, dhara yaitwa atom, hiyo haionekani hata kwenye microscope. Sasa Mwenyezi Mungu asema hiyo dhara yenu nyinyi mnaoijua si ni atom. Hiyo atom ukafanya jambo jema, mithqala dharra, mfano wa tembe ya atom hiyo au tembe ya mchanga, khairan yara, utaiona ikiwa ya kheri. Na kinyume chake ukifanya jambo la shari, hata kama ni tembe, utaoneshwa siku ya Kiyama na malipo utalipwa. Tembe jamaa, si jema elfu wala jewe baya elfu. Aa, tembe moja, wala si jema moja wala si thawabu au shari moja. Aa, tembe.
Tusizungumzie, tusichambue hapa, kwa sababu tukichambua hapa tutakosa lile lengo letu. Swala ya swaliwa, imamu akasoma isura, akasoma, akimaliza akapiga salamu. Yule aliyekimu, yule caretaker msikiti asema walipomaliza kuswali, Imamu Abu Hanifa alikaa pale pale alipokuwa ameswali, na kulikuwa na taa ile ya kandili, Taa ile ya kandili ilikuwa imewekwa pale, au mshumaa ulikuwa umewekwa pale. Bas yule caretaker akawa yomsubiri Imamu Abu Hanifa ainuke atoke msikiti, baada ya kutoka msikiti afunge mlango. Akamngojea, akamngojea. Tuchukue mfano saa 2 inswaliwa swala ya Isha, saa 3, saa 4, saa 5, Imamu Abu Hanifa nkaa vile vile na taa au mshumaa uko mbele yake. Yule bwana akachoka na hakutaka kumgusa Imamu Abu Hanifa, akaenda zake, hakufunga mlango, akaenda zake akalala. Akirudi kwa swala alfajiri afungue mlango aadhini, akamkuta Imamu Abu Hanifa yuko vile vile na mshumaa uko vile vile. Akamsongelea, pengine akahisi kama huyu amfariki ama vipi, akaja mpaka karibu yake, asema akamsikia akisema, yani waomba dua akisema, ya man yajzi bimithqala dharratin khairan khaira wa ya man yajzi bimithqala dharratin sharran sharra ajirni minan nar. Imam Abu Hanifa kayo mwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, unaelipisha yule anayefanya mema mfano wa dhara, ukamlipa mfano wake jambo la kheri mfano wa dhara ukampa kheri, na alofanya maovu mfano wa dhara ukamlipa mashari ama ukamlipa ilovu, basi na niweke mbali mimi na moto ya na uniweke katika rehma yako wewe ya Rabbi. Yule bwana akajua kwamba Imamu Hanifa hakufariki, simau. Akamgusa kidogo, akimgusa Imamu Hanifa akashtuka. Akishtuka akamuuliza, watakufunga mlango uende zako? Yule bwana matozi yalimtoka, kisha akamwambia, laqad talaa alfajr ya imam, ni alfajiri si shai tena hii. Akamwambia, haya uliona usimwambie mtu. Basi bwana asema, ni moja katika wanafunzi wa Imam Abu Hanifa, asema mpaka kufa kwake ndo alikitoa hichi kisu. Asema kukaadhiniwa, kukakimiwa, akaswali udhu wa ishai kuswali salatul fajri. Hawa ndo watu waliomjua Mola nani. Wewe kuadhiniwa, untawadha, kukikimiwa, huna udhu. Na angalia sisi tusomjua Mola wetu. Tena mtu basi waswali kwamba ustadhi fanya haraka haraka, si hatuwezi kuzuia upepo bwana. Swali mbio mbio bwana, tumalize twende zetu hapa. Hizi ndio hali zetu. Imam Abu Hanifa udhu wa swala ya ishai yuwaswali ya isha salatul fajri. Watu wamjua Mola jamaa. Ndio kukwambia Imam Ibn Jauzi akwambia hii ndio raha ya duniani, kumjua aliyokuumba. Raha yake utaiona ule utamu wa dunia mjani. Lakini sasa sisi hatumsomi Mola. Kwa sababu gani? Tunajiona tosheleza, tosha. Sasa Allahu Akbar. Huyo Allahu Akbar amjue. Ukimjua hatungekuwa hali hii, hatungehusudiana, hatungechukiana, hatungeuana ovyo ovyo, hatungedhulumiana, kwa sababu hatumjui. Haya yote corruption zinazofanyika duniani ni kwamba hatumjui Mola wetu nani, na wale wamjuao basi utaziona zile standard zao ziko namna gani. Ndio yule bwana mmoja katika watu wema alikuwa na binti yake, kila akiamka yuamkuta yuko kwenye swala, kila kishtuka akimwangalia binti yake, binti yake yuko kwenye swala, yuwaswali usiku. Basi akamwambia binti yake, amwambia, kwa nini wewe hupumziki angalau kidogo ukalala? Basi yule mwana, yule binti alimwambia babake, akamwambia, kaifa yanamu man alima anna habibahu la yanamu, Vipi wewe, mimi nitalala baba ikiwa namjua mpenzi wangu Allah halali, kwa nini mimi nilale? Ndio nakwambia namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ametuumba na vipimo. Kuna kipimo mpaka cha kulala. Baada ya Mwenyezi Mungu waja'alna naumakum subata, ametujalia ule usingizi ule ni starehe, lakini ina kipimo. Kipimo cha kulala kinakwenda na miaka. Leo ukifika miaka 50, miaka 45 kwenda juu, we kulala masaa 4 ni wasting of time. We miaka 60 kulala ndio hutaki ulale kabisa. We Mungu uko kesho hapa. Nazungumzia nadharia ya binadamu, eh? Sizungumzi nadharia ya Allah. Nadharia ya Allah hata watoto wafa kesho, lakini tunazungumzia nadharia ya binadamu. Wewe 60 years wala la nini tena? Si ulala sana huku kudogoni. Ndio kakwambia wataalamu watuambia mtoto mchanga kila akilala ndio yakuwa. Sasa wewe miaka 40 wakuwa nini tena? Usilale kule kukaa mato ndio kukua kwako. Huyo mwambia vipi mimi nilale tena? Kwisha. Kifika 18 years hakuna tena kulala. Tahajjud na qiyamul layl kuruka. Anamwambia mtu qiyamul layl, qiyamul layl bwana, ngoja Ramadhani ifike. Hiyo Ramadhani ifike basi, una hakika ikifika, na ikifika itafanyika ile ibada. Lakini ninakupa mfano Imam Abu Hanifa, kule kumjua Mola wao hawatu wako namna hii, na wewe waweza. Si kwamba hatuwezi sisi. Ule usiku tu masaa 8 ya usiku kuanzia saa 3 au tuchukue mfano saa 4, lala saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, basi ile saa 8 amka, hata kama ni 30 minutes, tawadha, uswali rakataini, ufunge mswala wako, rudi kulala saa 8, 9, 10, utamka alfajiri saa 11. Hiyo ndio watu wema wale watu wema walikuwa kiugawanya usiku mara tatu, ile ya katikati yake ndio inakuwa namna hiyo. Hawa ndio watu wema namna gani walivyokuwa. Haya basi wewe huwezi, basi haya lala saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 amka. Ukiamka utakwenda mpaka alfajiri moja kwa moja. Lakini usiamke kisha ukakosa fajiri ambao kwamba ni ya lazima, eh? Au unkesha wewe kadhina alfajiri ulala, haiendi namna hiyo. Na ukijiona utakuwa hivyo, afadhali usiswali qiyamul layl. Ile alfajiri ndio ya muhimu zaidi. Yaani waswali wasoma Qurani sana mpaka sasa kwenye swala alfajiri ile waanguka hivi. Jipime kipimo tu fulani, 30 minutes zatosha. Ile dakika yako moja kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mithqala dharra utaiona kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu sasa yuatuambia afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hapa Mwenyezi Mungu, hii aya tayari in general, Mwenyezi Mungu yuonesha ukubwa wake wa kuumba, yeye ndo Al-Khaliq. Sasa Mwenyezi Mungu antupa tu mfano mmoja. Je, hamuangalii namna ya ngamia alivyomuumba? Si maana ngamia tu, ni wanyama wote. Wa scientists watuambia mpaka sasa 2021 duniani kuna wanyama 8.7 million. Hiyo wamekisia, wasema wamekisia sahihi, duniani kuna wanyama 8.7 million tofauti tofauti na aina tofauti tofauti ya wanyama walioko. Haya, na kila ndio ule mtaalamu mmoja sema, wallahi kila tukisoma ndio twazidi kuwa wajinga. Unajua zamani wewe walikuwa twajua species tatu tu, types tatu za wanyama. Saa hii zajulikana sita, mara zingua nane. Sasa kumbe wale waliokujua mbili, kumbe walikuwa majinga, hawajui kitu. Wale wa zamani walikuwa hawajui kama ulimwengu wazunguka. Leo tunjua sisi, tuona wale manyuma si wajinga. Sasa kila tukisoma twazidi kwa wajinga. Sasa si maana usisome, soma ndio utoke ujingani, na kumsoma ni Mola wako.
Soma zile ala zake, soma yale aliyowaumba,
ndio utamjua Mola ni nani. Leo ngamia usimwangalie, Mwenyezi Mungu asema hebu angalieni ngamia namna alivyoumbwa.
Si maana wewe utukue screenshot pale na utukua smart TV umweka ngamia waona sunna kuangalia. La, angalia maumbile yake alionao. Ngamia huyu tunaye aliyeumbwa, kisha mikojo yake iwe ni dawa kwa binadamu. Vipi? Ndio atakiwa ufikirie. Ndio leo baadhi ya wengine wasema katika hadithi nyingine wasema ya kwamba atafakuri saa khairu min ibadati sana. Yule mtu mwenye kufanya ibada with thinking, with deep thinking ile alionayo, yani wafanya ibada kisha una fikra waifikiria ile ibada, ni bora kuliko yule mwenye kufanya ibada bila kufikiria. Elfu miaka elfu aliyofanya au mwaka mzima anaofanya. Wewe ibada yako waiswali ile swala, wajua waswali nini? Ile swala wajua wewe waswalia nani? Mpaka ukata kazi yako uko hapa msikitini wasikiza khutba, wangojea wakati wa kuswali, wamjua umemjia nani wewe? Ile kumjua tu Allah, raha ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu, raha ya kuwa duniani, basi wewe minal faizi. Lakini wallahi swali utakaposwali ikiwa humjui Mola wako, wewe utateleza tu, na kuteleza ni kule kuingia motoni. Lazima utapata mahali mwisho kutaharibikiwa. Maadamu Mola wako ushamjua, hutelezi milele wewe. Pale unaposema yallah biha yallah biha yallah bihusni alkhatima, ewe Mola, ewe Mola, mwisho mwema. Huu mwisho mwema wewe utaupata kwa kipimo chako cha kumjua Mola wako. Ndio nakwambia yule mama mwanamke alikuwa na shida katika Sahihaini, wale jamaa watatu waliokuingia jabalini, kisha wakatawasal na amali zao. Yule mmoja asema alimtongoza mwanamke akaenda naye. Yule mwanamke alipofika wakati ataka kuzini, basi alimwambia yule bwana, ittaqillah, mche Mola wako. Yule bwana yule mwanamume alipoambiwa na yule mwanamke mche Mola wako, alivaa nguo zake akafungua mlango akatoka. Amjua Mola nani. Ndio pale anapopatikana na sheitani akamghuri, yani sheitani kuingia akikughuri pale, ukishtuliwa tu, jamaa toka mbio. Wewe unkaa waangalia mpira, game kali, football, uko kwenye michezo yako, uko kwenye biashara zako, ile adhani umeisikia pale ushashtuka. Sasa Mungu aniita mwenyewe, ngoja sasa nikaitikie call ya Allah jalla waala. Pale ndio pale utakuwa. Lakini sasa kumeadhiniwa, habari huna, kunswaliwa habari huna, isha ndefu, ndio lugha zile, swala pia ndefu, uweze ukaswali, sio hata jamaa watu wawili, si jamaa, nitaswali na mwenzangu tu basi, watafuta vile vipengee pengee, na hutoswali ndio ushairusha wewe. Lakini pale Mwenyezi Mungu anapotuambia angalieni wanyama namna gani alivyowaumba, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ila afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at. Angalia mbingu namna gani alivyoziinua. Mbingu zenyewe sayari zilivyoinuliwa na Mwenyezi Mungu, sote tunaona hazina nguzo. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasara hal tara min futur. Huyu ndio Allah, hautudanganya. Haya mashuleni tunaosomwa au tunasomeshwa, haya ni ya kutufanya sisi tusimjue Allah. Haya ndio aliotuonesha. Na mimi nasema siku zote hii demokrasi na mfumo wake tunaosomeshwa skuli ni mfumo tusimjue Allah. Leo mtoto anasoma skuli, yuenda alfajiri, yuarudi usiku. Narudia tena, watoto wetu skuli wafundishwa counties za Kenya ziko ngapi, zitamsaidia nini? Watoto wameshika counties ni ngapi, magavana mangapi, wasomeshwa skuli, zitamsaidia nini kwenye maisha yake kama mtoto wa Kiislamu? Inshallah, wajua muhimu aingie tuition apate kupita haya masomo, aende wapi? Na hii challenge naitoa mpaka leo mimi, hao waliosoma mpaka university aende wapi kisha? Na ndio hao wanaoiba.
Wewe wanaiba kina nani? Si ni wale kwenda university wana madigrii. Leo Kenya ndio corrupt country moja katika wizi viongozi duniani ni nchi yetu ya Kenya. Sasa wanaambia mimi nikasome nini tena? Haya, sikwambii usisome shule, na kwambia usiwate dini masomo yake. Haya ndio maelezo yangu naoeleza. Sisi tukilemea huku, ikiwa mtoto yuenda skuli saa 12 alfajiri yuarudi saa 1 ya usiku, huyu atapata time ya kumjua Mola wake huyu? Haya, atapata si akifika miaka 18, miaka 18 ndio atafanya nini? Ndio hataki tena. Haya mabarobaro wote wakifika miaka 15, madrasa kwao ni kama matezo tu. Basi atautia siku ya Ijumaa asikize maidha, ukimwambia ndio ufundishwa tahiyatu, mkali, na hawazijui. Mabarobaro hawa hawazijui tahiyatu, mwambie tafsiri haijui, amehifadhi mzuri, amehifadhi, mwambie tafsiri asili ya tahiyatu haijui, nguzo za imani, hapo ndo utaogelea hapo sasa. Hapo taka milango tuifunge, hutoke mpaka ujue nguzo za imani. Hapo ndo utajua kweli Ustadh Omari wasema nini. Hizi ndio hali ziliyoko. Maadamu tumetupa dini na Mungu naye antutupa. Maadamu hatutakia dini na Mwenyezi Mungu naye duniani hamupati. Leo angalia la malalamishi yanayojazana Kenya nzima, nadharia yetu tulionao. Angalia uone Waislamu wangapi tulionao leo. Serikali yatangaza kazi za baharia, wale wanaoishi kwenye bahari hawapewi kazi na wameisome. Mungu akutuonesha, si nyinyi hamunitaki mimi eh? Na nyinyi ndio Waislamu mliozaliwa eh? Ngojeni watezee na nyinyi. Wana serikali wasema nyinyi wa Kosti, wajua ikisema Kosti ni wewe Muislamu, jitambue. Hii wadi ikave vizuri sana, hawataki kuisema tu, lakini ikiingia Kosti tu wewe jitia mwanzo, tia hapa Muislamu yuko mbele. Nyinyi Waislamu hamjui Kizungu, hamjui Kizungu, atukisha kujua Kizungu ndio ni ndio upewe kazi. Hawa wazungu wenyewe hawana kazi na ndio wenye kuzungu. Lakini nakuonesha tena na nakutahadharisha tena, hii mitindo tunayoyafanya ya kuwalea watoto wetu kwenye maisha ya sekula ya elimu zaidi ya dini, huku hawatopata. Nakwambia mimi with experience ya sunna ya maisha ya Mtume, maadamu hatutaki dini, mtoto hamjui Allah nani, watoto wetu wasichana hawajui hata kujisafisha damu haidhi. Wamwambia mtoto akwambia ashamaliza university, ashamaliza university kisha ataolewa kesho. Ha, shaisha. Huyo msichana wako ashaolewa, ndio imeisha. Maana kisha kuolewa ataingia kwenye mtandao wa dini ya Kiislamu, amri ya mume, khalas, zile vitu vingine vyote tayari ashakatika maguu. Hawa wameumbiwa yao na ile mipangilio Mwenyezi Mungu aliyoipanga, ameipanga ajua yuwafanya nini Allah Jalla waala. Turudi Mwenyezi Mungu, afala yandhuruna ila al-ibili, wanyama ameumba yeye, sayari ameziumba yeye. Leo kila siku kwa wazua sayari mpya mpya. Leo kuna kila aina sayari zimetambulikana na zaendelea kutambulikana. Mwenyezi Mungu asema zake hizo, aliyeziumba yeye. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na angalia ile milima namna ilivyokaa, stand still. Ile milima ukiangalia ilivyokaa, basi wewe ukiangalia tu wewe utamjua Mola wako nani. Angalia zile mara nyingine zile channel za Discovery, angalia uangalia namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba wanyama, angalia namna gani maisha ya simba, soma maisha ya paka, soma maisha ya jibwa namna alivyoumbwa. Hapo ndo utamjua Mola wako nani. Na narudia tena, mimi nakwambia, angalia namna binadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu akinunua simu, akishika ile simu akiangalia hivi, kitu cha kwanza hodari wa simu yuangalia kamera, akaangalia angalia megapixel ya kamera.
Leo ikiwa simu kubwa hizi iPhone 13 zinazokuja, Samsung Note zinazokuja sasa, Manokia yanayotokea sasa, megapixel zao zikija ziko kwenye 50, 100, 70, 30. Waiona kamera nzuri, wamwona mzungu mzuri, wajua jicho lako lina megapixel ngapi? Wajua umeumbwa na Mungu megapixel ngapi? Sikujibu leo. Hapo alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Tutaona kule mbele namna gani Mwenyezi Mungu Subhana al-Musawwir, ndo nitakwambia jicho lako lina megapixel ngapi, ndo hutobabaika tena hivi simu simu hivi, hutobabaika tena na wazungu wanaotutishatisha. Kuna megapixel Mwenyezi Mungu ankuweka hapa, hiyo hiyo yenyewe hakuna kamera itakayofikia hapo. Tuache hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Sasa angalieni na ardhi namna ilivyotandikwa, hakuna kutetemeka na twazunguka sisi, lakini angalia namna tunavyo. Haya yote Mwenyezi Mungu asema niabudu, haya ninaokupa mimi, yeye ndo antupa, basi nshukuruni. Kule kujua haya ninapewa na Allah, basi tosha. Na Nabii Musa alayhi salam ambia Rabbi khalaqta ibni Adam wa fa'alta wa fa'alta fa kaifa yashkuruk, ewe Mola umetumba pua nzuri, macho mazuri, miguu mizuri, namna hali ya maisha inavyokwenda, eh? Yale mazuri yote uliotufanyia ya Rabbi, tukushukuru namna gani? Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo kujua tu kama mimi ninakuumba ushashukuru tosha. Kule kuswali tu Allah tayari ushamshukuru Mwenyezi Mungu. Kinachobakia ni concentration. Kinachobakia kwetu sisi ni kumjua Mola nani. Sasa Mwenyezi Mungu asema katika kutuumba, naswaha iko hapa. Mwenyezi Mungu akituambia ya ayuhannas, enyi binadamu, ma gharraka birabbikal karim, kitu gani kinakushughulisha wewe mpaka ukamsahau Mola wako? Mola wako alladhi khalaqaka, Mola ndiye aliyetuumba, fasawaka, kisha Mola wetu akafanya kila kitu sawa.
Wallahi juzi nasoma article moja yachekesha sana, na wazungu tunatiza, na sisi raha yetu kufuata wazungu.
Serikali ya Kenya yakataa kabisa kula nyama ya kasa.
Hata we mvuvi mkwendo muona kasa mwangalie tu, usiwe maana ukishikwa utafungwa miaka mingi sana.
Haya, sababu nini? Kafuatilia ati sababu kasa ni kidogo baharini. Ah, kwani maumba wao? Mwenyezi Mungu asema fasawaka faadalak, ule usawa alioweka Mwenyezi Mungu ni ajabu. Na wewe hutoelewa hapo, ngoja nikueleze mfano mzuri. Tuna mbuzi wangapi wanaozaliwa kwa mwaka? Tuna kondoo wangapi wanaozaliwa kwa mwaka? Na twala wangapi na hawaishi?
Hapo ndo tutaelewana hapo kidogo sasa.
Hawa mbuzi tunaowala, kondoo tunaowala, ng'ombe, ushasikia kuna shoti ya ng'ombe hakuna duniani? Wazda tena wako wingi. Na ukipima mwaka wa kuzaliwa ng'ombe na kuzaliwa mbuzi, wewe utahisi wazi kama sisi hatuvali una ile namba ya wale total ya binadamu walionao na wale mbuzi.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema fasawaka faadalak,
ameka sawa katika vipimo. Samaki kuleni kuleni, hawa musile musile, na Mwenyezi Mungu ule usawa maadamu mbuzi ng'ombe aliwa, Mwenyezi Mungu akamfanya yule ng'ombe mwenyewe ana huruma ya kuliwa na binadamu.
Ng'ombe huyo, wallahi, ng'ombe mmoja akaingia kwenye ule mlango, sote tutatoka na madirishani hapa. Ng'ombe aingie na pembe zile sawa, atupeleke mbio. Imamu kwanza taparaga mimi.
Ng'ombe mmoja tu, lakini angalia Mwenyezi Mungu amemtukua ng'ombe yule yule, tukapanga ng'ombe 1000 hapa, ng'ombe 1000,
atatindwa mmoja mmoja, ng'ombe antulia tu makini,
achinje wengine. Wewe waona timu mwerevu mno, aweza kakupiga kichwa ng'ombe na kisu chako kapotea wewe. Lakini ngamia yule yule apigwe kamba, apige magoti, achinjwe. Lakini Mwenyezi Mungu pia
hiyo pia hatulioni hilo. Hakale paka uyaone mambo vituko vyake, hukuambiwa ule
kuna wanyama kula na wanyama kusoguliwa. Mwenyezi Mungu anatuweka sawa mpaka mwili wenyewe,
zile cells ziliyoko bloodstream ile yetu inaokula ama tulionayo ndani inaotembea, Inakwenda kwa chakula kile tunachopewa, zile vitamin zile zinakwenda fasawaka faadala. Kukiingia kitu cha matata tu, Mwenyezi Mungu namna alivyotumba utaona. Angalia Mwenyezi Mungu Subhana namna alivyotumba. Ndio yule mmoja mtaalamu Mfrench alipotuma kitabu chake kile A Fine Tune Human Being, binadamu mwenye maumbile sahihi, asema alishangaa kitu kimoja kwa Waislamu. Muislamu akichemua yuasema alhamdulillah. Kwa nini? Yani uchemua cha na kushukuru Mola wangu. Mzungu akichemua cha excuse me. Na wallahi angalia imamu, sikwambii maimamu maustadhi watakaa mwenye conference ankana wazungu na non muslim, basi akichemua yuona haya kusema alhamdulillah. Ujuha tulionao ndio nakwambia mimi hapa kwa exact word. Basi Mfrench kwenye kitabu chake asema the exact word, neno la sawa ni excuse me au ni alhamdulillah. Asoko Muislamu yuachambua alhamdulillah, yani usawa binadamu aseme nini? Tukianza kuchambua one neno baada neno, wallahi hatumalizi. Nakwambia al-Khaliq ili jina la kisawasawa. Sasa Mwenyezi Mungu maghurika na nini? Kitu kikubwa katika kuumbwa na Mwenyezi Mungu, turidhikeni jamaa. Na moja katika kuridhika ni sisi wanawake wetu hawaridhiki kabisa katika masala ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu, basi wanawake hawaridhiki. Afadhali wanaume kidogo, wako wanaume na matata, lakini wanawake zaidi. Na kujipamba, kujipodoa, hizi zote hazikukatazwa. Mwanamke mwenyewe ni zina, ni pambo, lazima ajipambe mwanamke. Mwanamke bila kujipamba si mwanamke. Mwanamke ni kujipamba. Huyu mkeo lazima umpambe, mwewe mume mpambe mkeo ndo awe mke. Na usipompamba mkeo utatoa matonde wale wampambo na wengine. Na huu ndio ujuha wetu wanaume tulionao. Wewe mkaa barazani wa mwanamke mpita chombo cha watu kile kimpambwa, wewe si upambe wako, wewe mbakhili, hutaki kutoa, kisha wafurahika watu wengine, wallahi mke wangu mbaya. Mbaya gani? Hakuna mbaya kwenye mapambo. Wewe mpambe tu mkeo, utaona mwenyewe, utotoka siku nzima wewe. Utakuwa kwenye drive tukivuta tu. Lakini haya nakwambia tatizo kubwa la wanawake wetu, wanawake wetu hawaridhiki kabisa. Akijiangalia kiona jiona sijakuwa mzuri, leo atakujibadilisha hivi, leo atakubadilisha kule kuridhika tu. Mwenyezi Mungu aniumba fasawaka faadalak, basi Mwenyezi Mungu mimi nimetosheka kwamba Mwenyezi Mungu aniumba. Article, hakuna mtu mmoja ndani ya historia ya binadamu aliyokuwa na ajabu kama Michael Jackson. Michael Jackson aliishi miaka 50 duniani. Miaka 20 aliishi vizuri, hana matatizo. Alipoanza kutajirika ile miaka 30 ya mwisho, ile miaka 30 years, alifanya surgery 100. Kwanza ule weusi ulikuwa mtia dhiki, akaona afadhali mimi ni wa mweupe. Akaona baada ya kuwa shajipakodoa kodoa weusi, sasa huku sikujipamba huku, huku ni kukosoa umbile la Mola wako. Alipoona weusi haujamfurahisha akajifanya bidii mpaka kama mweupe. Haya, alipoona imeisha kazi ile, akasema sasa pua yangu anisumbua mimi. Akaichonga pua yake. Sajari 42 ilikuwa ni pua katika sajari 100. Basi ule uso ulianza kuchibuka, akawa yuadunga sindano, hataki kuwa mzee. Kuna sindano za kufanya usiwe mzee. Ziko hizi. Najua haya mambo kama haya mpaka uwe na noti ndio utaghurika. Wewe maskini hata haya maneno yaingia hapa, unajua. Huna pesa za credit, hata nikikwambia kuna sindano za uzee, sindano moja milioni 1 utaitoa hata nzeke, sina story. Lakini tatizo ukiwa nazo sasa ndio wafikiria, mimi nitaishi vipi? Watafuta mpaka dawa za kula ile miaka isimame. Haisimami, itakwenda vile vile. Mwenyezi Mungu ameumba ina run kula yaumin huwa fi shani. Kila siku Mwenyezi Mungu tunakwenda leo mzuri, kesho uvundika mguu, kesho unakuwa mbaya, kesho unakwenda hivi macho huna, mara umekwenda mkono mvunjika. Hii ndio maisha Mwenyezi Mungu. So ridhika. Lakini kule kujibadilisha umbile, hapa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepinga. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.